Chief we Sirisia oli umwami Fred Sikala nekelwachila bamenyi chimbeka che Malinda abele nakano.
Leo nataka kuambia watu wa board of management, wale ambao tunaweka kwa mashule kumanage mashule zetu, na ukiwa chairman kama mko hapa kuanzia primary mpaka secondary, inatakana uelewe kwamba ofisi zetu zote zenye zinahusika na masomo lazima ukuwe na uwezo ya kuongea na hiyo ofisi, kupeleka ujumbe ya shule, shule inaendelea namna gani, ili hawa stakeholders wanatusaidia.
Abele nasaba basasi mbo babene balondelesha bana babwe ili nebali bikuli babe nebamanya bakhola bulayi namwe tawe.
Lakini vile tunalipiwa hiyo pesa, mzazi pia afuatilia mtoto atumie hiyo pesa kwa kupita mtihani, na kama iko shida na walimu, sisi tuko na CSO anatoka hapo, tuko na madirector wa education pale, tushikilie maneno mapema.
Alubeka wembolela nende chisilingi che basakhulu abele nababolela kano.
Ambao huwa wanapewa mbolea ya kaunti, si mnajijua? Kuna wale wa unit ya Wekeleha mtakutana kwa Mariko tarehe 27. Wale wa Sirisia unit ambao pia ni hiyo town yetu, mashamba yenye yako karibu, mtakutana kwa Mayuba Stadium hiyo Monday kwa kuchaguliwa watu ambao wenyewe mtachagua, muone mgani mwenye hana nguvu sana ya kununua mbolea, ili mpitishe hiyo list, alafu watu wa kaunti watawasaidia mbolea. Serikali imebadilisha mtindo vile mnasikia kwa maredio, na kuanzia Februari ikifika ikiisha, hamutapata pesa kwa banka, mtapata pesa kutumia kwa simu zenu. Tunataka kuwasihi kwamba mtumie nafasi hii kuandikisha Safaricom line na M-Pesa kwa jina lako mwenyewe. Ukishafungua hivyo, pesa ya June, I mean pesa ya March itaingia tu kwa hiyo line yako automatically. Usipoandikisha hautapata hizo pesa.
Lundi abele nakumbusha mbo babenya bipande nende abo byetiba babe nebachila muofisi yewe.
Huku kwetu serikali ilitoa vetting yenye ilikuwa inasumbua wananchi. Saa hizi wanasema kwamba chief peke yake atakuandikia barua na utapata kitambulisho, kama ilipotea utapata mpya. Na serikali ofisi yetu ya Nairobi saa hii inafanya kazi haraka, vitambulisho yetu haimalizi hata mwezi. Usipokuwa na kitambulisho, wananchi, vile mnajua, huwezi kutibiwa kwa mradi ya SHA. Nono khuloma khuli babandu bosi muyandikishe mu SHA na unajiandikisha kama uko na kitambulisho chako ya jina lako. Saa hii kwa kutafuta vitambulisho kwa ofisi yangu ni kila siku. Bora nikuwe utapata, utaapply hiyo kitambulisho na utapata. Huwezi kaa hata dakika 3. Si mmesikia hiyo? Wale watu ambao wanaweza kununua mbolea, mbolea ya 2500, mnajua hiyo ya cereal board. Mjiandikishe, mlete majina tuwapeleke kwa ofisi ya agriculture wajiandikishe. Kuna watu wengi sana hawajajiandikisha kwa hiyo system ya kupata wakulima. So lazima uandikishwe, na saa hii inaendelea. Kuna watu wenye hawajui, unakuja kwa ofisi, tuna make sure huyo mtu wa agriculture anakuja na anakuandikisha ili nawe upate mbolea ya 2500.
Nendera kamakeni kano nendi Malinda nange seno the only right brother omwana wa polisi khu Bungoma Digital TV.